Ni kutokea Kahama ndiko ambapo tulipo kwenye semina ambayo inaendelea hapa. Tumetoka Zanzibar mpaka Kahama kwa ajili ya kuja kukuletea matangazo haya moja kwa moja ya semina inayoendelea kutokea hapa TAG Mavuno kwa Bishop Gewe kutokea hapa Kahama ndiko ambapo tulipo kwenye mkoa huu wa Shinyanga. Na hapa tumekutana na mchungaji ambaye anamalizia semina hapa ambaye anafahamika kama Mchungaji Furahini. Tuko naye hapa kwa ajili ya kuzungumza naye na kufahamu mengi yalikuwa yanaendelea kwenye semina ambapo watu wengi wamemwona Mungu aliye hai kupitia hapa TAG Mavuno, lakini pia wamefunguliwa, wamepona kwenye semina hii ambayo ilikuwa inaendelea hapa, ambapo yeye anamalizia, alafu Bishop Dickson Kaganga aweze kuchukua kijiti hiko cha kuendelea kumtangaza huyu Yesu aliye hai kupitia hapa TAG Mavuno. Baba, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amina. Kwa mtazamaji ambaye anakuangalia mara ya kwanza, naomba ujitambulishe akufahamu.
Wow, kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji na Missionary Furahini Mndeme. Niko pamoja na mke wangu.
Ndio.
Sisi tuko Burundi, tunamtumikia Mungu kama wamishonari kutoka kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God. Kwa hiyo kanisa letu la Tanzania Assemblies of God limetutuma kule Burundi kwa ajili ya kufanya huduma ya kimisheni kule.
Sawa sawa. Tumefika hapa kwenye semina na tumeona unazungumzia mada nzuri kabisa, ndoa za Kikristo lakini zenye afya. Sio tu ndoa za Kikristo lakini zenye afya. Kwa nini mada hii na sio tu ingeishia kwenye ndoa? Kwa nini ndoa zenye afya?
Asante sana. Labda mtangazaji, sikuanza tu hili somo la ndoa za Kikristo zenye afya, lakini tumekuwepo hapa wiki nzima tukiwa na semina ya Roho Mtakatifu na mavuno, na ikumbukwe kwamba ni wiki la Kipentekoste.
Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Kwa hiyo tumeanza tangu Jumanne, tumekuwepo hapa tukiendesha semina, na leo tunahitimisha tukiwa na wanandoa lenye somo linalosema ndoa za Kikristo zenye afya, kwa maana ya kwamba ziko ndoa nyingi sana za Kikristo lakini hazina afya, kwa maana wengine wanaishi tu kwamba maadamu wameoa, maadamu wameolewa, yani wanaishi kwa kuvumiliana, kwa maana ya kwamba hamna ile furaha, ile amani ya ndoa kama vile Mungu alivyokusudia.
Ndio. Sawa sawa.
Lakini ni hivi niseme ya kwamba Mungu katika taasisi hii ya ndoa amekusudia mambo mazuri sana kwa wanandoa wanapokuwa pamoja. Na ndio maana leo tunajifunza somo linalosema ndoa za Kikristo zenye afya.
Sawa sawa. Tumeona kuna changamoto nyingi sana sasa hivi kwenye ndoa ambazo zinakuwa zinaendelea. Ukisikia sasa hivi unasikia mume amemuua mke, mke amemuua mume. Ni vitu ambavyo kwenye ndoa sasa hivi watu wanapigana. Kwenye ndoa kumekuwa kuna changamoto nyingi sana kama hizo. Ukiwa kama mchungaji wa kiroho, unalizungumziaje swala hili?
Ya, ni kweli, ni wakati naanza somo langu nilisema kati ya taasisi yenye changamoto kwa nyakati tulizonazo ni taasisi ya ndoa. Lakini mimi kama mchungaji ninajua tu kwamba inabidi watu warudi kile kwa muasisi ambaye aliyeasisi ndoa.
Ndio.
Ukisoma kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ya kwanza mstari ule wa 27, anasema Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke, na baada ya kuwaumba hao watu aliwabariki. Zile baraka maana yake aliwatakia mambo mazuri kwenye maisha yao.
Ndio.
Kwa hiyo ndio watu wengi wamepita kwenye changamoto za ndoa. Sababu kubwa wamemwacha muasisi wa ndoa. Ili ndoa zao ziwe na afya na ziwe bora, ni lazima warudi kwa aliyeasisi hii taasisi ya ndoa. Asante.
Tunashukuru sana. Tuko na mama hapa, mama mchungaji. Bwana Yesu asifiwe mama.
Amen.
Kutokea Burundi mpaka Kahama. Unaizungumzia vipi hii semina ambayo mlikuwa nayo hapa kwa wiki nzima?
Kwa kweli tumemuona Mungu katika semina hii nzuri ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Tumemwona Mungu akilihudumia kanisa lake. Yaani tumemwona Mungu akishuka kwa viwango vikubwa sana, na tumemwona Mungu akijaza watu wake upya.
Na akiwajaza tena na tena kwa viwango vingine tena vipya, sawa sawa na Mungu mwenyewe alivyoahidi kutujaza upya. Sasa tulipokuwa mbele zake na tulipokuwa madhabahuni pake na tulipokuwa tukifundisha kwa habari ya Roho Mtakatifu, Bwana yeye amejidhihirisha akiwajaza watu wake tena na tena, akiwaongeza kwa viwango vingine, akiwabatiza, na si kuwajaza tu bali kuwabatiza. Yaani watu tumezamishwa tena kwa Roho Mtakatifu.
Tulisikia baba akihubiri kuhusiana na masuala mazima ya ndoa kwenye semina ambayo amalizana na ndoa leo. Kumekuwa kuna changamoto nyingi sana kwenye ndoa mama. Wewe nao pia unaizungumziaje kwa kama ni kiongozi pia wa kiroho ambaye uko unamsaidia? Maana baba kuzungumza maneno kama yale, kuwa sawa hivi alivyo lazima vianzie hapa kwako wewe. Unalizungumziaje hili?
Ni kweli changamoto zipo, sio kwamba hakuna changamoto zipo za ndoa. Lakini niseme kama alivyotangulia kusema mchungaji, ni kwa sababu tu watu wamemwacha, yani wamemwacha sana yule muasisi wa ndoa. Kwa sababu kama tunavyoendelea kujifunza kwamba Mungu, makusudi ya Mungu yani kwenye ndoa, kwamba watu waishi vizuri. Yani ndoa ni sehemu moja ya burudiko, ni sehemu ya amani, ni mahali pa furaha. Ndivyo Mungu alivyokusudia. Lakini sasa kwa sababu watu wanamwacha yule muasisi wa ndoa, na ndio maana hawapati sasa hayo mambo ambayo Mungu amekusudia kwenye hiyo ndoa. Ndio maana wanayakosa kwa sababu ya kumwacha tu. Yani hawana habari naye huyu mwanzilishi wa ndoa, hawana habari naye, ndio maana wanakosa mambo mazuri, ndio maana kunakuwa na changamoto nyingi mbalimbali.
Sawa, tunashukuru sana. Tulikuwa tuko na mchungaji pamoja na mke wake ambao walikuwa kwenye semina hapa kutokea kwenye TAG Mavuno kutokea Kahama, ambapo wao wamemaliza leo semina yao, ambapo Bishop Dickson Kaganga anachukua kijiti hiki kwa ajili ya kuendelea kumhubiri huyu Mungu aliye hai. Kubwa zaidi, endelea kufuatilia matangazo yetu kutokea hapa Joy Gospel TV, tunakukuletea up to date zote ambazo zinazokuwa zinaendelea kutokea kwenye semina hapa Kahama kwa mchungaji Gewe. Endelea kutufuatilia kutokea Kahama, ndiko ambapo tunarusha matangazo yetu. Ni kwambie mchungaji, nashukuru sana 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 sana. Endelea kutufuatilia kutokea hapa Joy Gospel TV. Asante na nikutakie siku njema.